Zaidi, yaani vurugu zimezidi kuongezeka. Hawa wananchi hawataki kuzika, wanataka hii maiti ifufuke, sijui nini, akaenda akarudi. Kwa sisi wote tuliamua kugeuza kwamba ngoja tukatulize zile ghasia pale na ile maiti izikwe. Kwa mimi nikiwa kama kiongozi sasa, tumeenda pale. Kufika tu pale, tunapaki magari, tunaona mawe yamepangwa mbele yetu barabarani. Kwa hiyo tukapaki magari, mimi nikapaki gari la kwetu la kwangu, yani dereva wangu akapaki nyuma kidogo. Tulikuwa watu wengi kidogo. Kwenye gari yangu tulijaa watu wa kama sita na lile ya mbele hivyo hivyo. Maana kamati tuko wengi kidogo. Kwa hiyo wenzetu wa gari la mbele la DSO walishuka. Sasa kule kutelemka kwenye kingo za barabara kufika pale walipo wananchi kwamba sasa watulize kwamba sasa jamani, mkuu wa wilaya amekuja, kaeni msikilize na nini na nini. Mimi nikawa kidogo nimesita, nasubiri hiyo hatua ifanyike ili kuwe na utulivu niweze kwenda na kutoa elimu ya kwamba mtu amefariki amefariki. Na kwa nini wanafanya hivi? Yaani tuzungumze, tuelewane nao, amani iendelee. Kabla tujafanya hivyo, mawe yalianza kurushwa. Kwa hiyo mawe mazito yamerushwa, kama mlivyoona hata gari yangu hiyo imepigwa kioo cha mbele. Lakini gari ya kwangu hii ya mkuu wa wilaya ilikuwa mbali kidogo. Kwa mawe mengi yalishindwa kuligusa kwa sana, lakini yalifika jirani mengi. Kwa mimi nikawa nimerudi kwenye gari. Lakini wenzangu waliokuwa wameshuka sasa wakakimbilia kwenye gari la kwangu. Wale waliokuwa kwenye lile gari la mwanzo ikawa imeshindikana kukimbilia kwenye lile gari, kwa sababu ndo lilikuwa sasa limepigwa sana mawe. Kwa wao waliamua sasa kwenda sehemu nyingine kujihifadhi. Kwa pale kwa kweli palikuwa vurugu. Kwa sisi gari la kwangu likaweza kukata kona na kurudi tena kuelekea Matema. Baada ya muda, baada ya kitambo kidogo ilibidi tusimame ili kuhakikisha usalama wale tuliowaacha pale. Lakini bahati nzuri katika kuwasiliana wote tukawa tuko salama. Licha of course katika purukushani hiyo maumivu madogo, lakini hakuna aliyeumia. Hata leo wote tuko ofisini tunafanya kazi. Ndio. Hatua ambazo zilichukuliwa sasa baada ya kuona hivyo, tuliongeza nguvu ya polisi wetu wa hapa, kupiga simu huku kituo chetu cha polisi cha hapa mjini na pale Ipinda, wote waje pale ili waweze kusaidia kutuliza ghasia. Lakini bahati nzuri pia mkuu wa wilaya ya Rungwe alikuwepo kwenye wilaya yangu akienda kuangalia naye eneo la kukabidhiana mwenge ambalo liko pande wa kwetu. Kwa naye alikuwa karibu sana na eneo la tukio. Alipofika maeneo hayo naye alishuhudia mawe na watu wengi, taharuki ile, lakini wakati sisi tumeshaondoka na utulivu wa aina fulani umeshapatikana. Kwa na yeye askari wake waliagizwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa alijulishwa mara moja, akaagiza wa askari wa Rungwe pia waje watusaidie. Kwa tulikuwa na askari pia toka Rungwe na sisi, lakini baadaye askari wachache walitoka Mbeya pia kuja kuongeza nguvu, kwa sababu huwezi kujua, kijiji ni kikubwa na kiko kwenye miti ya kokoa na migomba, kwa hiyo huwezi kujua wako wangapi na wanaweza kufanya nini, na kwamba je, kule kuwatuliza kule ilitosha, tukawa tuamini kama tuna, kwa sababu walikuwa wengi. Kwa hiyo mpaka tunaondoka sisi jioni saa 12 hivi na kitu au saa 1, tuliacha askari wakiendelea kulinda usalama wa wananchi na mali zao kule. Taarifa nilizo nazo, wameweza kukamata asubuhi sasa watu kama 40 walikuwa wamekamatwa kutoa maelezo angalau kuwapata wale ambao, siwezi kusema waliokamatwa ndo waliotenda hivyo, lakini katika hali hiyo ili kupata ukweli, wanajua vyombo vinajua vya usalama utakavyokuwa wamepata taarifa sasa za mhusika sasa ni nani. Kitendo kile kilikuwa cha muda mfupi, na tulichoamua sasa ni kwamba yule maiti, maana ile maiti ambayo ilikuwa awali mochwari ikachukuliwa kwenda kuzikwa ikarudishwa tena mochwari. Asubuhi hii tumekubaliana kwamba ikazikwe, yule marehemu akazikwe kwa usimamizi wa jeshi la polisi.
Kwa wako huko bado hawajanipa taarifa kwamba sasa wakati wanazika imetokeaje, nasubiri taarifa. Lakini tumewahakikishia wananchi kwamba wawe na utulivu, watulie, maiti ile itazikwa na usalama wa wale waliokuwa wanatuhumiwa sasa bado tunao, tunawashikilia na hawatahudhuria mazishi mpaka pale tutakapojihakikishia kwamba pamekuwa na amani, ndipo wanaweza kurudi kwenye eneo lao, kwa sababu target ilikuwa waadhibu wale, kwa sababu akiwemo mzazi wa yule kijana kwamba wao ndo waliomuua. Kwa hiyo nadhani target kubwa ilikuwa ni kuwaadhibu hao, kwamba kama wameshindwa kumfufua basi na wao lazima. Kwa tulivyofika sisi kama serikali sasa ambao tumekataza wasifanye hivyo, nadhani ndio maana walikuwa wanatushambulia sisi kama serikali. Lakini kwa kitendo hiki serikali haiwezi kukubali kabisa. Ni kitendo cha ajabu, cha aibu kwanza. Sababu yenyewe mambo ya kishirikina, kwamba hawaamini kwamba yule mtu amekufa wakati anacheza mpira, labda amepata heart failure, labda nini tatizo lolote. Wanaamini kwamba amekufa kwa sababu za kishirikina. Sasa watu kama hawa wanahitaji elimu ambayo itawasaidia. Kwa hiyo na sisi tumejipanga hata baada ya utulivu kupatikana tutaenda kuwapa elimu. Lakini niwahakikishie wananchi wengine wema walioko pale waendelee kukaa kwa amani kabisa, kwa sababu jeshi la polisi na maaskari wengine hata tumewatumia pia wa jeshi la wananchi hapa wamesaidia kuhakikisha amani na kuwepo, na bado wapo kule saizi tunavyozungumza hapa. Kwa wananchi wengine waendelee kutulia wakiwa na subira.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.